On the mic.
MC Kato Kisha baby.
Kato! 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 Uwe wa shule ya msingi ama chuo kikuu, kama unampenda MC Kato kisha mikono juu namna hii.
Ni sherehe ambayo maharusi hawakutokea ukumbini.
Ndugu zangu wageni waalikwa, kuna taarifa huwa tunatangaza nyingi ma MC, lakini kuna taarifa zinakuwa ngumu kuzitangaza, na inawezekana ndio sababu tumechukua muda mrefu sana kuweza kutangaza rasmi. Lakini wengi wanajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi ni saa 5 takriban na robo na bado sherehe yetu haijaanza. Mwanadamu ana mipango yake mingi, lakini Mungu ana mipango mingine juu yetu. Kwa maana kwamba maharusi wetu walipata changamoto kidogo wakati wanaelekea kanisani, na changamoto hizo ni changamoto za kiafya. Kwa hiyo walishindwa kuweza kujiongea kuja kuungana pamoja nasi, lakini walitamani sana sherehe hii isiharibike. Kila mmoja alikuwa anajitahidi kupiga simu huku na kule kuona namna gani tunaweza tukafanikisha. MC, kamati ya maandalizi tunashukuru sana, lakini kila mtu, familia, na inawezekana wengine hatujaona hata wazazi hapa, ni kwa sababu wapo wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba afya za vijana wetu zinaimarika. Kwa hiyo tunaomba tutoe taarifa rasmi kwa ridhaa ambayo nimepatiwa na familia kutangaza kwamba tunawashukuru sana. Familia inashukuru sana kwa upendo ambao tumewaonyesha, kwa kujitoa kwetu. Tumekuja kwa wingi sana, tumeacha kazi zetu kuja kushuhudia tukio hili, lakini inawezekana mpango wa Mungu ni mkubwa zaidi. Tunachokishukuru maharusi wetu wote kwa sasa wako salama, afya zao zimeimarika na wako salama, lakini hawataweza kuja ukumbini.
Ile ndio sherehe ambayo kila nikikumbukaga katika career yangu inaniumiza sana. Unajua kila nikikumbukaga ile harusi najisikia naumia sana. Kwa sababu ukiwa unaelezewa hivi vitu huwezi ukavijua, huwezi ukavielewa kama upo ukumbini. I'm sorry. Ile harusi tulikuwa ukumbini na bwana harusi alikuwa, unajua wale wateja ambao unakutana nao wanakuwa kama rafiki yako. Na najaribu kukumbuka ambavyo mlikuwa mnapanga mipango namna ambavyo sherehe itakuwa, mmeshapanga na nyimbo za kuingilia. Inafika sehemu tuko ukumbini, watu wamejaa, sherehe na watu zaidi ya 600, watu wote wamefika. Alafu sherehe unaambiwa haitaweza kufanyika. Sio kitu chepesi, kwa maana mtu akiwa anakuhadisia. Na wakati naanza UMC pia huko zamani niliwahi kusikia kitu kama hicho, lakini sikuwa nimekielewa, nilisigi kama ni drama mpaka ambavyo kilinitokea nikiwa MC mkubwa. Na asante. Well, so tulikuwa ilikuwa ni harusi kama zilivyo harusi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga kila kitu. Kwa kawaida nakutana na maharusi kabla ya tukio kwa ajili ya kupanga. Na wakati tunajaribu kupanga ile tukio, tulipanga vizuri nyimbo ambazo wataingilia, Walikuwa wameshanitumia pre-wedding pictures ambazo mara nyingi waga tunazitumia kuposti, like Tonight Project, na muda ulikuwa ushafika, yani maana yake siku ya harusi ile imeshafika. Niko ukumbini, waga na postigi ile Tonight Project kwamba hawa ndo maharusi wetu wa usiku wa leo kwenye page zetu za Instagram. Immediately baada ya kuwa nimeposti, nilipokea taarifa kwamba inawezekana maharusi hawako katika hali nzuri kwa sasa na mmoja yuko hospitali. Kwa cha kwanza kama disaster control, ili kuepusha taarifa kusambaa, nili archive ile post. Basi kwa nilikaa ukumbini pale tangia saa 12 ile, watu wakaja, nafanya mawasiliano na bwana harusi, tunawasiliana naye, lakini by then bibi harusi alikuwa amelazwa tayari ICU na alizidiwa ghafla akiwa anakaribia kwenda kwenye ibada. Ile ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kulia. Nilikuwaga sijawahi kufikiria kwamba kuna siku naweza nikalia ukumbini. Waga I'm trying hard to be stronger, lakini ile ndio siku ambayo nililia. Nilifuta machozi pembeni, nikachukua maiki, ikabidi niende mbele sasa. Kitu ambacho hapa kimeniumiza zaidi, nimejaribu, imenikumbusha ile picha ambayo nilikuwa nayo ya response ya watu pale ukumbini. Imagine una watu 600 ambao wamechanga, wametoka huko, wengine wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali, wamekuja kwa ajili ya harusi. Alafu unafika kwenye harusi saa 12, saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 5 inafika, mpaka inafika karibia saa 6 kasoro, ndio ambako tulilazimika kutangaza rasmi kwamba maharusi wetu hatuweza tena kuja ukumbini. Iliniumiza sana. Sasa yani, you just imagine unaenda kutangaza taarifa hiyo, yani ni taarifa ambayo ni ngumu kama taarifa ya msiba. Unanyuka unaenda kuwatangazia watu kwamba maharusi hawataweza kuja, na and then katika situation kama ile huwezi ukaelezea what happened. You just, yani unachoweza ukisema ni kwamba they are okay, lakini hawataweza kuja. Sasa unaacha maswali mengi, yani everyone is looking at MC kwamba what are you saying, what are you trying to say, kwa nini hukutuambia muda wote? Ile feeling ile unajiuliza sasa naenda kulipelekaje? Lakini well, ni changamoto ambazo tunazipitia ambazo nyingine huwezi ku go deeper, huwezi kwenda kwenye details. Lakini ile ndio moja ya sherehe ambazo katika career yangu ya MC sitawahi kuja kuzisahau, kwa sababu kwanza ilinifundisha, ilinifanya niwe strong zaidi. Lakini pia nadhani ni moja ya sherehe ambazo pia zilinipa jina sana kwa jinsi ambavyo nilihandle ile situation. Inawezekana watu wengine wanajiuliza kwamba escalation yako imekuwaje, lakini muda mwingine Mungu anakupitisha kwenye sherehe ngumu ngumu ambazo zinakufanya mwisho wa siku unakuwa, na ukitatua ile changamoto inakufanya pia watu wanakuamini zaidi, wanakupa sherehe zao kubwa zaidi. Kwa sababu I remember ile sherehe anyways, I'm getting out of emotions sasa hivi. Ngoja ni cool off kidogo. Well, so I remember ile sherehe ilianza saa, tulifika pale saa 12, saa 12 na watu wali show up on time, watu walifika wengi sana, ilikuwa kama ina watu 600. Kwa hiyo saa 12 ile mimi tayari, mimi na familia tulikuwa tunajua kabisa kwamba hii inavyoendelea ni ngumu sana kwa sherehe kufanyika. Lakini nilichokuwa naomba Mungu tu ni angalau maharusi wapate ahueni.
Waje at least waonekane tu, watoe salamu, wawasalimie tu wageni. Baada hapo wakaendelee kupumzika. Yani maana wapate aweni waje wasalimie ukumbini, waende kupumzika, at least watu waone. So haikufanikiwa kuwa hivyo. Kwa saa 12 kaja saa 1, kabidi sasa ni wasiliane na mwenyekiti wa kamati. By then kamati nzima haipo, ni watu wote, manake wale wa close family members walikuwa hospitali wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakafanikisha watu wale kukaa sawa, angalau kuja kusalimia. So even the family was not there. Kwa nilikuwa ni MC na watu 600 ukumbini. Hamna kamati ya chakula, hamna kamati ya vinywaji, hamna kamati ya nini, hamna floor manager, hamna mwenyekiti. How do you manage that situation? Vyakula vimeshapikwa, keki ipo tayari, ndafu ipo tayari, vinywaji vipo tayari. Vyakula vya watu 600 vinamwagwa. Vinamwagwa wapi? Ndafu inatupwa wapi? Keki inatupwa wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo nilichokifanya saa ilikuwa ni vendors ndio ambao tulishirikiana kwa pamoja kuweza kufanikisha ile kitu, ili angalau kwanza vile vyakula viliwe, vinywaji viliwe bila taarifa ile kuwa imeenda. Kwa hiyo tuliwakaribisha wageni kawaida, tukatangaza tu kwamba we are buying some time, watu waweze kushow up kwa sababu kuna hali ya mvua. Tukapitisha raundi ya kwanza ya vyakula ambayo ni starter, maana yake ilikuwa ina supu supu, mitori na nini, ikapita, watu wakanywa raundi ya kwanza. Baadaye tena tukaenda kidogo tukapiga piga mziki hapa na pale. Saa 2 kama saa 3 hivi ikabidi tena tutangaze kwamba maharusi wetu walikuwa mbali kidogo, walipata changamoto ya usafiri, lakini hopefully watakapokuwa wamefika tutaanza rasmi. Kwa hiyo watu waendelee kuagiza vinywaji, waendelee kutumia vyakula. Basi nikacoordinate na mtu wa jikoni, tukapitisha raundi ya pili, ambayo raundi ya pili ilikuwa ni nyama ya foili tupu. Kwa ikapita nyama ya foili. By that time iko kama saa 3. Na huku bado hatuna mwafaka, kwa sababu huwezi kusema kwamba sherehe haiwezekani haiwezi kufika, kwa sababu hauna confirmation kwamba hawezi wakafika. Unaweza wakatangaza hivyo afu watu wakafika, ukawa umewaharibia sherehe yao. Kwa nilichofanya na msanii ambaye waga anaimba, anafanya live performance, anafanya instrumental karaoke, namwekea beat anaimba na nini. Kwa ilibidi chapu pale nimpigie simu, kwa sababu sherehe ilivyo mara nyingi watu hawezi kucheza kama familia haipo, wakwe hawapo, maharusi hawapo. So kampigia mwimbaji faster, nikabidi nimlipie Uber, akaja akafanya performance, live performance. Wakati huo anafanya live performance, issue ilikuja, je, na wakaribishaje watu kwenye chakula? Watu wameshakunywa starter, supu, sijui mitoli bla bla, wameshakula nyama foili, unawapeleka tena kwenye chakula, maharusi bado hawajaja. Then hii inakaaje kitaalamu? Nikaona sio sawa. Kwa hiyo nikamuita performer, akawa na perform. Wakati anaimba nikaongea na by then wanakamati baadhi walikuwa wameshakuja, kwa sababu walichonifanyia tu walinipa go ahead kwamba Kato Kisha, you proceed, whatever unachokiona ni kizuri kuweza kucover hii situation, then it's okay. Kwa hiyo baada ya pale, wakati ana perform, tukawa tunanyanyua meza moja moja bila kutangaza kwamba sasa ni wakati wa chakula. So ilikuwa ni mtu anaona tu kama unyakuo, meza fulani imeondoka imeenda kula, kuchukua chakula, inarudi meza fulani inachukua chakula, mpaka wote tunashukuru Mungu akafanikiwa kuchukua chakula. Kwa lengo letu lilikuwa kwanza angalau vile vyakula vilike, visiende kumwagwa, and then ndo tuweze kuja kupata feedback kwanza, what is real happening kwenye ground. Basi by kama saa 5 hivi, kwa sababu huwezi ukatangaza taarifa kama ile bila kupata authorization kutoka kwa mzee wa familia. Tukafanikiwa kumpata mzee wa familia, akatupa go ahead kwamba bwana, kwa situation iliyopo haitawezekana kutangaza kwa sababu sasa huyu alikuwa anaumwa na mwenzake kutokana na amekuwa wiki akizoofishwa, stress, frustration ya siku hiyo, akajikuta naye analazwa, kwa wote wawili tena wakalazwa. Kwa hiyo ilishindikana. Sasa najaribu kuikumbukaga ile picha wakati natangaza kwamba sherehe haitaweza kufanyika, kuna tatizo hili na hili. Ile picha waga kila mara inanirudia kichwani. Nadhani ni moja ya harusi ama sherehe ngumu sana ambazo sitawahi kuzisahau katika career yangu, lakini ilinifunza na jinsi ambavyo tulishirikiana na jinsi ambavyo tuli handle ile situation mpaka ikaisha. Everyone appreciated how we handled, kwa sababu otherwise tungepoteza kila kitu, vyakula vingemwagwa, vinywaji vingemwagwa, Ingekuwa chaos, ingesambaa sana mitandaoni, lakini tangia mwaka huo mpaka leo haijagi kusikika kokote jinsi ambavyo tuli manage ile disaster. Yeah, so huwezi ukataja ni akina nani na ni mwaka gani au ni lini, lakini that was it.